Bado yalikuwa yanapanda.
Basi sawa. Nitakupigia nikiwa nakaribia karibia.
Zikipiga sasa wanauza kidumu shilingi 4,000.
Kidumu cha
Kile kindoo kidogo.
kile kinusu debe shilingi 4,000.
4,000.
Mbona huku mahindi gharama sana? Kienda nyanda za juu kusini huko unakuta debe la mahindi shilingi 4,000 au 3,000.
Ah,
Debe.
Lita 20 3,000.
kule sasa kilimo chao kikuu si ni mahindi.
Huku nadhani
Sasa huku wanachanganya
na ndizi na migomba
Wago bileo.
na kahawa huku zina
Nobona kuruza oneyera.
ni za kumwaga.
za kumwaga.
Ndio kilimo chenyewe cha kahawa.
Kilimo kikubwa cha biashara.
Tarobo tukaneyera
Kahawa
Ndizi
parking bona anjoni akijikwe kwendeka peneske.
na ndizi. Lakini kilimo cha biashara kikuu ni kahawa.
ni kahawa. Na vipi kuhusu chai?
Basi wewe panda panda maeneo sisi tunatengeneza nyuma yako.
Au watu hawajapata mwamko wa kulima chai?
Hawajapata mwamko. Sana sana tunajua maruku maruku miaka yote.
Ndio boli atwaja tuko mchia tuja wao.
Lakini mazingira yanaruhusu kwa kilimo cha chai.
Yanaruhusu.
Okay.
Aire.
Yanaruhusu.
See.
Ila watu wanaokuja ndio wameibua miradi ya mazao.
Huku mvua ukiachana na Disemba ni miezi ipi ambayo inanyesha?
Kuna msimu
March.
Misimu miwili ya mvua huku.
sasa hivi tumemaliza msimu mkubwa, tunaingia kwenye msimu mdogo ambao unapiga kuanzia hiyo Machi uliyosema masika.
March, April hadi May. Neta masika yale.
Masika mwezi wa tatu.
Na wenyewe ni msimu wa kulima sasa
Watatu.
Msimu wa kulima mazao karibia yote.
mazao yote mara mbili kwa mwaka.
Kwa hiyo huku mnavuna mara mbili kwa mwaka.
Lakini mara mbili kwa mwaka mimi kwa uzoefu nilionao kwa mazingira wilaya za hizi mbili tatu ni Misenyi tu ndio wanalima mara mbili kwa mwaka.
Sehemu nyingine wanalima mara moja.
Bukoba vijijini hamna. Hamna.
Wanashindwa kulima.
Ardhi haipo ya kulima.
Bukoba mjini nasikia wameshavamia, wameharibu.
Hali haipo, lakini na Misenyi wameyavamia maeneo.
Pamoja na kuyaharibu mazao hayaji.
Yanagoma, hayastawi.
Yanagoma, hayastawi. Ni msimu mmoja tu ule mkubwa ambao ni Septemba, Oktoba, Novemba. Ndio msimu mkubwa kwa Kagera.
Na Ema amejipatia eneo hili lote la Ema.
Na vipi kuhusiana na wilaya ya Karagwe?
Ema huyo Msamia yuko.
Na Karagwe nasikia wanalima mara mbili yeye.
Karagwe na Misenyi ni mara mbili, lakini Bukoba kidogo mara mbili imeshindikana.
Nadhani ukanda huu unafanana kwa Karagwe.
Okay. Hiyo nzuri sana.